Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Kwa majina naitwa Cliff Adam, natokea Channel 10. Kocha, hamjawa na matokeo mazuri sana ukiondoa mchezo wenu wa mwisho, na moja kati ya eneo ambalo limekuwa linawapa changamoto kidogo kwenye mechi ambazo hamjafanya vizuri ni eneo la ulinzi. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba na wachezaji wazuri, lakini moja kati ya eneo ambalo Simba wamekuwa wanalitumia sana kushambulia ni eneo la pembeni mwa uwanja pamoja na katikati, na eneo ambalo pia mmeonekana kuwa na shida ni kwenye transitions, mkiwa mmetoka kuwa na mpira mkiupoteza. Simba wameonekana kuwa na faida sana wakiwa wanashambulia kwenye eneo hilo. Ni nini ambacho tukitarajia kwa upande wa siku ya kesho kwa kuzingatia umuhimu pia wa mchezo kwa upande wenu?
Asante. Kubwa tu tunajua tunacheza na timu gani. Cha kwanza ni hicho, Simba wakoje? Na wao pia wana udhaifu, sio kama timu bora moja kwa moja wanafungika, sisi tunafungwa, lakini tunajua tunacheza na timu gani. Wenzetu mechi zao zote hawajakosa kufunga. Kwa hiyo tunasema kama ilivyokuwa udhaifu wa defense yetu, tumefanya kazi na tumeanzia mchezo wa juzi. Kwa hiyo kubwa ni hilo, tunajua Simba wana uchu wa kufunga kila mechi, wao wana score. Defense yetu tumeiandaa vizuri tu na tumeanza na mechi ya juzi, hatujaruhusu goli.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, umezungumzia ishu ya kujiandaa zaidi kimbinu, lakini Simba pia ukumbuke hajaruhusu goli hata moja kwa michezo ya ligi kuu, na so far mechi yako ya juzi ni ushindi wako wa kwanza. Pengine umepata homework gani kuelekea mechi ya Simba ambayo ina wachezaji ambao wana experience kubwa zaidi kuliko?
Swali samahani.
Nirudie swali. Mechi ya juzi umepata ushindi, lakini Simba mpaka hivi sasa hajaruhusu goli lolote kwenye ligi kuu. Lakini wewe eneo kubwa ambalo ulikuwa una struggle ni eneo lako la ushambuliaji, kutopata ushindi na magoli mengi. Pengine homework yako umeiweka wapi zaidi? Kwenye kwenda kushambulia sana au unatumia mpango gani ambao unahakika endapo ukiingia na Simba unaweza kupata at least sare ya ushindi?
Asante. Kubwa tu tunacheza na timu ambayo hata mchezaji mmoja anaweza kaamua matokeo. Sasa Simba wanao kama watatu, sisi kesho tutakuwa timu ya pili, au kama tafsiri ufahamu, tutakuwa hatujiuzi, hatushambulii kwa kukurupuka, tutakuwa watu wa pili. Simba pindi wana mpira tutakuwa tuna block, hatuwezi kukurupuka. Simba na watu karibuni watano wanaweza wakaamua matokeo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa kila mtu tenge na plani yake. Simba kama Simba, Coast kama Coast.
Swali kwa mwalimu. Na mwalimu, labda umeleka naweza kumkaribisha mchezaji Miraji Abdallah aje kuzungumza na wanahabari. Karibu sana. Miraji, karibu. Miraji, ukiwa unawakilisha wachezaji, labda saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex? Karibu sana.
Cha kwanza nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini sisi kama wachezaji kimchezo tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba hapo kesho. Tunajua haitakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mechi ngumu. Kwa kulijua hilo basi na sisi tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo huu.
Miraji, mnakwenda kucheza na timu ambayo imepata ushindi katika michezo yao mitatu ya awali, na nyinyi pia mmepata ushindi katika mchezo wenu wa kwanza, na kila mchezo Simba hawajaweza kuruhusu. Ni mchezo gani mnachukua tahadhari gani mnapokwenda kucheza na timu yenye kaliba kama ya Simba?
Ni kweli wenzetu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo katika kipindi hichi. Tunalijua hilo na tuna tahadhari kubwa katika mchezo huo. Tumechukua tahadhari kubwa sana katika mchezo huo kukabiliana na Simba kwa sababu tunajua ubora wa Simba.
Swali.
Mara zote timu kama Coast ambayo inacheza na Simba, Yanga, Azam, wachezaji wanajitoa zaidi ya 100%. Pengine kwenu nyewe kesho dhidi ya Simba, ushindi wa juzi unatia pengine motivation kubwa sana. So far mnaenda wachezaji mnakwenda kujilipua kuhakikisha kwamba mnapata ushindi mwingine.
Kwanza niseme sisi sio mechi ya Simba tu kujitoa. Sisi kila mechi tunajitoa kwa sababu sisi kila mechi tunataka pointi 3. Kwa hiyo hata mechi ya kesho vile vile tutajitoa kutafuta pointi 3 inshallah.
Swali kwa mchezaji. Labda Miraji Abdallah, kupata ushindi kwenye mchezo uliopita imewapa hamasa kiasi gani mnapokwenda kucheza na Simba Sports Club?
Sisi kama wachezaji imetuamsha kwa sababu takriban kwenye mechi 5 hatukuweza kupata matokeo mazuri, tumekuja kupata matokeo mazuri dhidi ya Pamba. Kwa hiyo imetuamsha sisi kimorali kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho.
Labda neno lolote kwa Mashabiki na uongozi wa Coastal kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwa upande wa mashabiki niseme waliokuwepo Dar es Salaam, waliokuwepo Tanga wasiache kuja katika siku ya kesho kutusapoti kwa sababu hii ndio timu yao na tuna imani tutafanya vizuri inshallah.
Shukran sana.
Asante sana.
Shukrani. Naam, alikuwa Miraji Abdalla akizungumza. Wao kama Coastal Union wamejiandaa vyema kwenda kuwakabili Simba na wanakaribisha mashabiki wote wa Coastal Union kwenye mchezo huo wa kesho. Naam, niweze kuwashukuru Coastal Union, Miraji shukran, coach shukran. Na sasa niweze kuwakaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba Sports Club watakaribisha Coastal Union katika uwanja wa KMC Complex. Mechi hiyo itachezwa katika majira ya saa 10 za alasiri.